Mheshimiwa Bunge, tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaanza na Mheshimiwa Maimuna Ahmad Pathan, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Swali linauliza, je, kwa nini serikali isifanye utaratibu wa kwenda kuhakiki wastaafu kwenye wilaya zao kuliko ilivyo sasa huhakikiwa mikoani? Swali hilo limeelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa kujibu swali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu la Mheshimiwa Maimuna Ahmad Pathan kama ifuatavyo. Kupitia swali lake, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa mifuko ya pensheni nchini imejiwekea utaratibu wa kuhakiki wastaafu wake kwenye mikoa, wilaya au mahali popote wanakoishi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA kila baada ya miezi 12. Katika kuongeza ufanisi, mwaka 2022 mifuko ya pensheni iliboresha mifumo ya uhakiki wa wastaafu kwa kutumia alama za vidole, biometric verification, ambao ndio unaotumika kwa kiasi kikubwa kupitia programu ya PSSF Kiganjani na dirisha maalum la wanachama, yani member portal, lililoko katika tovuti ya mfuko. Kwa utaratibu huu, wastaafu wanahakikiwa mahali popote walipo bila kulazimika kwenda katika mamlaka za mikoa kama ilivyokuwa hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maboresho hayo, mfuko wa PSSF una mpango wa kuweka vifaa vya uhakiki vya kutumia alama za vidole kupitia ofisi za halmashauri ili kuhakikisha zaidi zoezi la uhakiki kwa wastaafu ambao hawatakuwa na uwezo wa kutumia njia ya kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kusimamia maboresho katika utoaji wa huduma kwa wastaafu ili kupunguza changamoto za kusafiri umbali mrefu kufanya uhakiki na kuwapunguzia gharama zisizo za lazima wastaafu husika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maimuna Ahmad Pathan.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya serikali. Nilitaka kujua hilo swala la kuwafata mawilayani au popote walipo, sijui lilianza lini? Na pia wastaafu kama tunavyojua, ukishakuwa mstaafu umeshakuwa mtu mzima, afya nawe mara nyingi inadorora, uchumi unakuwa huko chini. Tulikuwa tunaombi, ninaombi kubwa sana serikalini. Kulingana na jibu lako la msingi ulivyotujibu, ninaomba ifanywe hivyo ili kuwafanya watu wetu. Utakuta kuna mtu anatoka sehemu inaitwa Kandawale, kilomita 309 kutoka mkoani. Mtu mwingine anatoka Kimambi, zaidi ya kilomita 290 kutoka mkoani. Naomba mjitahidi kufanya hiyo utaratibu ambao umeusema hapo kwa kuwafata hata kama ni kwenye tarafa, ili kuwapunguzia adha ya usafiri kulingana na uchumi uliopo na afya za hao watu, kwa sababu tayari ni watu wazima. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Tayari mfuko umekwisha kuanza utaratibu wa kimtandao na mwanachama anaweza kujihakiki kwa kupitia biometric verification ambayo hiyo itaenda kuwekwa kwenye maeneo hayo, na ukiangalia kwenye tovuti tayari inaeleza utaratibu wa kuitumia. Lakini mbali na biometric verification tuna member portal. Yaani mwanachama anakuwa na akaunti yake maalum kwenye tovuti ambapo anaweza akaingia na kuhakiki taarifa zake kwa kupitia mfumo huo. Lakini pia tuna mfumo mwingine wa uhakiki wa vidole ambao utaenda kwenye halmashauri zote. Kwa mwanachama anafika kwenye halmashauri yake kwa sababu ni eneo la karibu na anaweza akaweka kidole chake. Na kwa nini tunafanya uhakiki? Umuhimu wa uhakiki ni kwanza ni kwa sababu lazima tuwe tuna uhakika wa watu wanaolipwa ndio sahihi wanaostahili, kwa sababu kulitokea kuna kipindi kukawa na watu wanafanyiwa malipo hewa, wanachama walishafariki na jikuta kwamba malipo yanaendelea kulipwa na hii kupelekea hasara katika mfuko. Kwa hiyo verification inasaidia sana katika kuhakiki kwanza wanachama wake, lakini pia kuweza kuboresha na kuangalia stahili zake nyingine ambazo zinastahili.
Asante sana.